Okay, DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo ambaye ndiye alikuwa mwenye shughuli ya harambee ya uchangishaji wa ujenzi wa shule ya bweni ya wasichana katika kampeni yake ya Tokomeza Zero jana March 30 mwaka 2019 ametumia ukurasa wake wa Instagram kumshukuru Pierre kwa kuhudhuria event hiyo, kuchangia kiasi cha shilingi 100,000 za Kitanzania, lakini amemuomba radhi kama alikuwazika kwa kilichotokea. DC Jokate Mwegelo pia amempa Pierre dili katika mradi wake wa ujenzi wa shule ya bweni ya wasichana katika wilaya ya Kisarawe. Kama hufahamu tu, Pierre kabla ya kuwa maarufu alikuwa muuzaji wa furniture maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam. Hivyo kwa kuwa shule hiyo itahitaji madawati, basi dili hilo amelipata Pierre na baada ya DC Jokate kumpa fursa hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jokate Mwegelo amepost video ya Bwana Pierre na kuandika caption inayosomeka hivi: nimerudi, hakuna maneno muhimu na machache katika ustawi wa maisha ya binadamu kama tafadhali, asante na samahani. Katika dhifa niliyoiandaa jana, nilialika watu wengi, wanasiasa, taasisi za kiserikali, mabalozi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wasanii, wadau wa burudani na kadhalika. Na makusudio ya yote hayo wote tunayajua ni kutafuta motisha juu ya elimu ya mtoto wa kike Kisarawe na kote nchini. Na kwangu mimi na wilaya nzima ya Kisarawe, wote waliofika jana ni muhimu sana sana kwangu na kwetu. Kipekee kabisa ni mshukuru, alafu kamtag pale Pierreliquid. Wako watu maarufu wengi mno tuliowaalika lakini hawakufika, ila wewe ulichukua muda wako kuhamasisha na kufika, na zaidi ya hapo ukatoa mchango wa shilingi 100,000. Hukuja kuuza sura tu. Anasema asante sana wana Kisarawe, tunakupenda na tunakukaribisha kuwekeza Kisarawe, uanzishe hata mgahawa tukusaidie kupata eneo. Lakini pia nimesikia ni mtengeneza mzuri sana wa furniture. Hii shule tunayoenda kujenga inahitaji madawati, naomba tufanye kazi na wewe katika hii fursa, tuangalie namna japo kidogo tukuwezeshe. Tunasema karibu Kisarawe ukae, Kisarawe kunogile. Tunasema samahani kwa kukukwazika, lakini zaidi asante sana kwa kushiriki kwenye Tokomeza Zero Kisarawe. Elimu itabaki kuwa juu kileleni, Kisarawe mpya, ubarikiwe. Kutokana na maneno mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii, Wema, mwigizaji kutokea kwenye Bongo Movie Wema Sepetu naye alipost picha ya Pierre kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo picha hii imechukua sana headlines. Akaandika hivi: roho ya imani imenijaa sana after kuiona hii picha da. Alafu akaweka viemoji vya kusikitika. Nikiwa pili naye kutokea kwenye game ya hip hop alipost picha hiyo hiyo ambayo imetrend sana kwenye mitandao, akaandika na yeye caption inayosomeka hivi: somo la Pierre kwa wanywaji wote, usinywe ukaenda nyumbani ukampiga mkeo. Kunywa lakini changia maendeleo ya elimu, hamasisha elimu, hamasisha michezo na uzalendo kwa timu yako. Lakini pia tizama fursa katika unywaji. Kama huwezi kuwa konki liquid, basi jadili michango, biashara na madili ukiwa katika unywaji. Ukiwa mnywaji wa namna hii utabaki juu, ila ukinywa ukaharibu familia, ukachepuka, ukaharibu kazi, ukala mtaji, wewe utabaki chini, haulambi hata lolo. Alafu akamalizia kwa kusema chi konki fire. Huyu ni mwigizaji kutokea kwenye tasnia ya comedy, Mkali Wenu Original. Alipost picha hiyo ya Pierre ambayo bado inaendelea kuchukua headlines, akaandika caption inayosomeka hivi: maumivu ya siku moja yanaweza yakakufanya uwe shujaa milele. We shujaa bro, Tanzania nzima inajua umuhimu wako, aswa kipindi cha mechi kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Nakupenda sana na kukubali sana bro, official Pierre akamtag. Alafu pia Faiza Ali naye kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya Pierre akaandika, wewe sio mtu wa ovyo ovyo, kuna tofauti kati ya watu wa maana na watu maarufu. Jamani, kwa nini hamjui kutofautisha? Alafu akaweka I love you Mr. Pierre.